Harakati za Bongo.
Kitendo cha kujiuliza maswali ni kiashiria kikubwa sana ambacho kinaonyesha unafanya ama unafikiria kabla ya kutenda. Mimi naitwa Snadi Junior na leo tupo maeneo ya Sinza Mori Straight Outer, Dar es Salaam. E bana, tunakwenda kufahamu mambo mawili kama sio matatu. Moja ni kwa watoto wa kike ama kwa mwanamke, ni kigezo gani anatumia kuweza kumpa mwanaume namba ambaye amekutana naye mara ya kwanza. Lakini pia kwa mwanaume anaangalia kitu gani kuweza kumuomba mwanamke namba ambaye amekutana naye kwa mara ya kwanza. Hicho ndo kile ambacho tutakwenda kukidiscuss, so join with us ili uweze kujua kitu gani ambacho watu watakuwa wameng'amua. Mimi naitwa Snadi Junior, hii hapa ni Harakati za Bongo, usiache pia kusubscribe. Yes bana, kama nilivyokuambia kwamba leo tupo katika hostel za chuo cha Kilimanjaro na kikubwa ni kutaka kufahamu kile ambacho nimeshakufahamisha kwamba kwa mvulana ama mwanaume akikutana na msichana kwa mara ya kwanza ni kigezo gani ambacho anakiangalia na kinamconsider yeye kumfuata huyo mwanamke ama kuweza kuomba namba ya huyo mwanamke. Na niko na mshikaji hapa. Mambo ni aje mzee?
Ah, fresh fresh mwanangu.
Kama kaa umependeza mzee.
Good kabisa si. Ah, fresh mwanangu.
Hivi kwenye mfuko wako wa pensi yako ulovaa, nikitoa wallet yako tofauti na pesa, kitu gani ambacho naweza nikakuta pia kwenye hiyo wallet?
Kwa mimi waga situmii wallet, mara nyingi pesa yangu waga naikaga mfukoni tu.
Bana, kitu ambacho tunakwenda kuzungumza leo pia ni kuhusiana na wewe kama wewe mwanangu. Unakutana na mtoto wa kike mzuri, ameshiba, kaenda hewani, yuko fresh. Lakini kigezo chako ni kipi ambacho kinakufanya useme sasa huyu mwanamke namuomba namba?
Ah, kigezo cha kumuomba namba dem kwa mimi kwanza lazima nimkubali kwanza dem. Kama dem sijamkubali siwezi kumuomba namba kabisa, wala siwezi kupoteza muda wangu kumfuatilia.
Ndio mkubali anatakiwa awe na vitu gani yani? Hata kama anaangalia right now,
Kwangu mimi kwanza dem lazima awe kama dem fulani mwenye aibu aibu, wale mademu wenye aibu aibu ndo waga nawapenda. Sio demu yule mnakutana mara ya kwanza anakufikia amekujua sana, unajua zile demu unakutana naye mara ya kwanza yani anakusharukia, unajua demu lazima awe na aibu fulani unamuita nini, hizo ndo waga demu ya hivyo mimi namkubali sana.
Yani the way alivyo. Napenda yani kama vile gentleman the way alivyo mrefu na upenda urefu yani kwa the way mpaka nikampa mtu namba.
kwa akiwa hata na kitambi fulani nini, lakini mrefu we fresh.
Hapana, kwenye kitambi hapana.
Kwa unachoangalia zaidi ni urefu.
Urefu, the way alivyo na yeah.
Slim fulani hivi.
Mwanangu mi jicho. Jicho mimi linachanganyaga sana yani. Unajua kuna girl mwingine akikuangalia yani, macho akikuangalia tu yani, wewe mwenyewe unaogopa.
Au sio?
Yeah, yani jicho muhimu.
Kwa hiyo na kengeza fulani hivi.
Yeah, lisio na kengeza sana lakini jicho fulani la swaga. Unajua kuna mademu fulani Wanyamwezi wana macho fulani hivi. Naelewa sana yani.
Kwa hiyo mwanangu wewe manzi hata akiwa flat screen nini fresh, mradi tu awe na macho mazuri.
Hamna, sio flat screen. Yani kuwa na structure muhimu kwa sababu kuna kule kwenda kubang nini, ukiingia kitaa kwa washikaji, huwezi kwenda na demu ana hata kalio kidogo. Lakini jicho muhimu. Lakini hivyo yani.
Inategemea na mwanamke umekutana katika situation gani, na utaangalia vigezo vya nje kwanza, kwa sababu umjui. Kwa hiyo utamwangalia labda shape, utamwangalia labda muongeaji wake. Kwa hiyo yale ndo utakayo yaangalia sana kwa muda ule ambao utayaona, lakini siku inavyozidi kwenda ndio unapenda kuwa naye.
Bwana, mi kitu naangalia sana ni sura. Reception hapo ndo kila kitu. Lakini demu hata awe na shape gani mi hainivutii sana. Nachoangalia ni sura yake tu.
Mi huwa naangalia nywele, viatu, nguo.
Nini?
Si unajua, yani lazima vitu muhimu hivyo, vitu muhimu, vitu muhimu.
Mwanangu lakini wewe bigi tu, ukimpata bigi inakuwa vipi?
Bigi hamna. Napenda vimodomodo, lakini kiwe kimambo kiwepo kidogo.
Hizi zinaitwa harakati za Bongo, hao ndo watu wenyewe. Mahabari yote ya kijanja nini, doses, au sio?
Shout out to you man.
Pamoja na.
Haina noma baba.